Hauna haki katika mali yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyopokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 6764, na amepokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1614. Bwana Mtume anasema, la yarithu almuslimu alkafira, Muislamu si ruhusa kumrithi kafiri, wala alkafiru almuslima, wala kafiri si ruhusa amrithi Muislamu. Vigezo vya kukufanya wewe ustahiki kurithi, cha kwanza usiwe mtumwa, cha pili usisababishe kifo cha mzazi wako, cha tatu uwe Muislamu dini kama ya kwake. Geuza shilingi upande wa pili, baba yako ni kafiri, wewe umesilimu, ni multi-billionaire, hauna haki katika mali yake. Muislamu hastahiki kurithi mali ya asiyekuwa Muislamu. Tayari umekwisha chagua Uislamu, kitu chenye thamani kuliko hata alivyoviacha mzazi wako ambaye si Muislamu. Hivyo usivunjike moyo, Allah atakupa kwa njia nyingine. Ubaya wa kuchelewesha mirathi. I'lamu ilman yaqinan anna taqsima al-irthi wajibun wa fardun wa faridatun faradaha Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka familia za Kiislamu popote pale zilipo zitege sikio, zifahamu wazi ya kuwa hakika kugawa mirathi, kugawana mirathi, kumpa kila mtu haki yake baada ya kufariki kwa mzazi au yoyote anayestahiki kurithiwa, hili ni wajib amewajibisha Allah jalla fi ulah, ni fardhi aliyoifaradhisha Allah jalla fi ulah. Yaqulu alulama, maulama wanatuambia i'ta'u kulli warithin haqqahu min at-tarika wajibun shar'iyyun la yajuzu al-adulu anhu, kumpa kila mrithi haki yake katika vile alivyoviacha mzazi ni wajibu wa kisheria, hapaswi yoyote kwenda tofauti na hilo. Mahma qalla almalu almawruthu au kathur, hata kama kilichoachwa ni kidogo sana, gawaneni. Haya ni mafundisho ya Allah, gawaneni. Hayo ni maelekezo ya Allah, gawaneni. Aliyetuumba anatujua, tusipogawana tutakuja kufarakana, hata kama kilichoachwa ni kidogo au kilichoachwa ni kingi. Angalieni leo familia za Kiislamu, mzazi akishafariki tu, Uislamu unasema msiba ni siku tatu tu. Sheria inawataka siku ya nne mwanze kupanga mipango ya kugawana alichoacha mzazi. Lakini leo baadhi yetu tunajifanya ni wastaarabu sana kuliko Allah, wajuaji sana kuliko Allah. Aibu hiyo, fedheha, tutachekwa. Mzee kazikwa juzi, 40 hajafika. 40 umetoa wapi? Aya gani? Hadithi gani iliyosema 40? Kwamba msifanye chochote mpaka mzazi afikishe siku 40 katika kaburi lake. Aibu, tutaonekana tamaa, tutaonekana tumefurahia kifo cha mzazi. Baadhi wanaweka kauzibe kujitia wanajua zaidi kuliko Allah aliyetuumba, anatujua zaidi, na ndio maana akasema mzazi akifariki kila mtu apewe haki yake. Tuhuma leo zipo kwa wakubwa wa familia, Familia mbalimbali za Kiislamu zinaishi kichina china, wadogo wananungunika pembeni, wakubwa wamekalia mali, viwanda, makampuni, majumba, aseti mbalimbali. Wadogo wanashindwa kunyanyua ulimi, wakubwa wando wakubwa wanasema sisi ni ndugu, ni kitu kimoja, tutaendelea. Sheria inasema ikiwa nyote mtakubaliana, nyote mtakubaliana, msirithi, msigawane, muendeleze, hilo ni halali kwa sababu mmekubaliana. Sheria inasema akitokea mmoja tu katika warithi akadai chake, viuzwe, apewe chake. Allahu akbar! Sikiliza sasa Allah jalla fi ulah alivyotuelekeza, alivyotuambia ndani ya Qur'ani, hizi ni haki maalumu, wapeni kila wenye kustahiki haki zao. Katika sura ya 4, Suratu Nisa, Allah anasema aya nambari 7, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, wanaume wana mafungu yao, wana haki zao, wana sehemu katika mali walizoacha wazazi wawili au ndugu jamaa wa karibu. Walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, na wanawake pia wana haki zao, wana mafungu yao, wana sehemu katika urithi wa kile walichokiacha wazazi wawili au jamaa wa karibu. Mimma qalla minhu au kathur, kiwe ni kidogo au kingi, mugawane. Maelekezo ya Allah jalla fi ulah. Sisi leo maelekezo ya Allah tumeyaweka kando, mafundisho ya Allah tumeyaweka kando, wote hawaridhiki na kinachofanyika. Haya ni madhambi makubwa sana, na mbele hapa tutasikia hadithi nzito za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya mtu kuzuia mirathi ya ndugu yake. Allah amehitimisha aya kwa kusema nasiban mafruda, hizi ni sehemu za faradhi. Mgao huu ni sehemu za faradhi alizozifaradhisha Allah jalla fi ulah. Allah amefaradhisha kila mtu apewe fungu lake. Allah ameamrisha kila mtu apewe fungu lake, lakini baadhi wamekalia mafungu ya wenzao. Huu ni msiba mkubwa na mtihani mzito sana.
Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.